Kama itakuwa ni revolution ya mafunzo, lazima muishike yote nzima, sio nusu nusu. Na lazima mbadili mawazo yenu. Hapana kufundisha, hapana mnafundisha jinsi ya kupasi mtihani. Mtihani maana yake nini? Mtihani ule ulikuwa ni kuomba certificate ya wanyonyaji, ile ya kwanza ile. Masomo yale ya zamani yalikuwa masomo ya kijinga tu. Mtu anatafuta nini? Wengi hapa mimi sijui wenzangu graduate, sijui wenzangu mlio graduate. Mimi nilijua, mimi nilikuwa jitu zima, nilijua tu psychology. Lazima nipate MA. Nitaipata tu potelea mbali. Kwa nini? Kwa sababu ya label. Baada ya kukaa Edinburgh mwaka mmoja, baada ya mwaka mmoja nilijua elimu yangu inanitosha. Kama ni kwenda nyumbani kwenda kufanya kazi. Inanitosha mwaka mmoja ule nipate enlightenment ile kidogo kidogo, nimeona ona watu hao, nimewaelewa, nimeelewa dunia, nimeelewa kidogo mwaka wa kwanza tu. Lakini siwezi kwenda hivi bwana, nikienda hivi hivi bila kaimwe ikawa itakuwa taabu kidogo. Nikasubiri, nikakasubiri, nikachukua. Nika. Lakini nini ile? Kwanza wengine wanaitafuta hivyo hivyo MA tu, anataka aipate tu. Akishalipata, akishafanya ule mtihani, akapata ile MA yake, anakwenda anaipachika, anaitia katika frame, anapachika chumbani pale. Tia katika frame ili kila mtu akija aone. Matendo yake yakitumwa vile vile, lakini ana certificate pale, si hiyo, si hiyo. Elimu ambayo nia yake is to lead to a piece of paper, not to a revolution. Nia ya elimu is to lead to a piece of, asipokapata kale kapisi ka paper analia, I haven't got it. Kwa sababu yake ni hiyo kapisi ka karatasi ka, not to a revolution. Mawazo yote yanakuwa mtihani, mtihani, mtihani. Na mtihani huu you get a piece of paper, not the change of a country, no. Sasa walimu nyinyi mkiendelea namna ile ile, ni walimu wa kutayarisha watu kufanya mtihani, lakini mtakuwa walimu wa kikoloni kabisa nyinyi. Lazima muwe walimu wa kufundisha watu kubadili Afrika. Na kubadili Afrika, unamtazama huyu kijana, huyu mawazo yake, unajua wewe, you don't have to give him mtihani wa karatasi. Unajua kwamba huyu atakapotoka hapa, huyu popote atakapokwenda, huyu atapasheki. Huna haja ya kuandikie karatasi akujulishe, unajua. Wengine nilikuwa nasema nao juzi pale. Nasema nao juzi pale. Wananiambia mwalimu, acha tutoke shule sisi tukachemshe. Nikamwambia hapana, kidogo kaeni tu. Hata hivi certificate zichukue. Maana msiache mabovu ndio yanachukua certificate alafu nyinyi mnatoka hivi. Na nyinyi tokeni nazo certificate zile vile. Nyinyi tokeni nazo vile. Lakini unamuona kijana huyu, unajua huyu ukimpa mahala atapatimua tu. Atapabadili. Hivyo ndivyo tunavyowaombeni mfanye walimu. Work for revolution. Tena msiogope revolution. Mnaogopa? Hapana. Mijitu inayogopa revolution ni minyonyaji. Nyinyi wanyonyaji. Wakisikia revolution nasema mama we, mama we. Mama we, wewe mnyonyaji. Ha? Watu wanaogopa change ni wanyonyaji tu. Ni watu walioshiba wanaogopa change kwa sababu change ile ina mashaka ndani yake. Lakini mnyonge lazima atake change. Mnyonge hawezi kutaka mambo yaende hivi hivi tu. Yaende hivi hivi kwa nini? Mambo mabaya alafu yaende hivi hivi tu. Acha bwana yaende hivi. Mnyonge hawezi kuwa conservative. Majitu yanayokuwa conservative ni yale yanayoshiba. Sio mnyonge. Mnyonge anataka lazima mambo yabadilike, sio mambo yaende vile vile. Yale yanayoshiba ndio anataka mambo yaende vile. Ukiambia yaya huko leo kuna maskini wana mkutano huko, ana wasiwasi, mama yangu we. Sijui wana mkutano wa nini huko. Hayo ni yale yanayoshiba. Hayataki change. Change itawavurugia mambo. Na ndio ambao huko vijijini kila tunaposema tunataka kufanya change wanakataa. Wanakataa. Utakuta huko vijijini anayepinga pinga change hajambo jambo. Hajambo jambo. Anayepinga pinga change ni kiongozi wa change hajambo jambo. Anasema hii serikali yenu inawadanganya, inawadanganya. Inawadanganya. Anashiba huyo.
Masikini yuko tayari kubahatisha, yuko tayari hata kudanganywa. Anabahatisha masikini. Potelea mbali. Madhali hao wanasema tubahatishe, huenda yakaja maisha mapya. Masikini yuko tayari kubahatisha, potelea mbali. Hana la kupoteza sana. Akipoteza anaweza akapoteza umasikini wake, lakini hana kingine cha kupoteza. Sasa nyinyi lazima muwe walimu wa kuleta change, msiogope change. Maalimu mara nyingi sana mengi yanakuwa sana conservative. Hata mkiwazawaza habari ya kuchange system yao, oh. They were very conservative. Oh, now they want to change the system of education. Tusichange kwa nini? Ya mkoloni hii. Oh, you shall lower standards. Whose standard? Na zilitufikisha wapi standards zile? Zingekuwa safi tungekuwa tunazungumza habari ya unyonge huu, tunazungumza habari ya unyonge. Watu lazima tuweze kuona, tuamue nini tunachotaka cha kutufadia, tutabadilika. Kwa hiyo sema walimu lazima mkubali kuwa walimu wa mapinduzi, si walimu wa kulaza watu usingizi.